إلهي بك أستجير ومن يجاري سواك، أنا إن بكيت فلن غلام على البكاء، فلا طالما استخلقت في العصيان، يا واحد في ملكه ما له الثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني لباني، أنسى فتذكرني فكيف أنساك يا من لست تنساني. والصلاة والسلام على من قال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحباب رسول الله، أوصيكم وأوصي بنفسي بتقوى الله عز وجل. وإذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان قاسيا، وخير اللباس التقوى وخير لباس المرء طاعات ربه، ولا خير فيه من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye katujalia Waislamu muda mzito kama huyu kuwepo ndani ya masjid ya Nyanga, kama tulivyokuwa tumeipanga khutba yetu ya leo Waislamu, tutazungumzia khutba yetu ya leo kutokana na aya hii ambayo inayopatikana ndani ya Surat Al-Mu'minun aya ya 20. Kama Allah subhanahu wa ta'ala tatujalia Waislamu, khutba yetu itaambatana na aya hii, na moja kwa moja tuitizame ngalau hadithi moja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tutazame alituambia kitu gani kutokana na aya hii, ndugu Waislamu. Na bila ukawia Waislamu, maana muda umetukimbia, tumepata mtihani kidogo usafiri, ndio maana Waislamu tumeingia tumechelewa. Kwa hiyo nikutakeni radhi wallah, nikutakeni radhi kwa ajili ya Allah, maana ilikuwa si kwa ajili ya kutaka mbali tu, ni mambo tu yametoka tu ghafla tu hivyo Waislamu. Waislamu, bila ukawia, tutaanza na hadithun ambayo ni hadithi ambaye alisahihisha Sheikhun Muhammad Al-Albani, Nasruddin Al-Albani, ndiye ambaye kapokea hadithi hii, ndiye ambaye kasahihisha hadithi hii, na akawa ameipokea bwana wetu mtukufu ambaye ni Tirmidhiyun rahimahullahu wa raa. Hadithi nasema kwamba rawa Tirmidhiyun radhiallahu anhu an Aisha radhiallahu anha qalat sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu Waislam, hadithi kutoka kwa Tirmidhiyun, Mwenyezi Mungu amuiradhi, hadithi kwa Aisha raza Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, alisema kusema kwamba sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kutokana na aya ambayo inayopatikana ndugu Waislam ndani ya Surat Al-Mu'minun. Aya gani Waislam? Aishatun radhiyallahu anhu, ambaye ndiyo mama wa waaminifu Waislam. Aisha aliyokuwa ndiye mke wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ndiye ambaye anasema kwamba nimemuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kuifungua Suratul Mu'minun kuanzia mwanzo wa Islam, Aisha akisoma akitazama ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, ni kitu gani Allah anasema ndani ya Suratul Mu'minun. Aisha radhiyallahu anha alipofika Waislam ndani ya aya 20, Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema kwamba walladhina yutuna ma atawa wa qulubuhum wajla annahum ila rabbihim raji'un. Ndugu Waislam, Aisha radhiyallahu anha alipokuwa akifungua Suratul Mu'minun, alipofika aya ya 60 Waislam, hapa Aisha alipiga na butwa, alipigwa na butwa Waislam, alichanganyikiwa kuanzia mwanzo wa Suratul Mu'minun, alifahamu Waislam, lakini alipofika hapa Waislam, Aisha akawa amepigwa na butwa, akichanganyikiwa, akijiuliza nini nifanye, mbona hali isielewe Waislam. Ndiyo maana Moja kwa moja akamfuata Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akimuuliza, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, niambie kutokana na aya hii Mungu anasema walladhina yutuna ma atawa wa qulubuhum wajla. Niambie ya Rasulallah, ni watu gani hawa Allah tabaraka wa taala aliyokusudia ndani ya aya hii, au ni tafsiri gani, au ni kwa nini Allah tabaraka wa taala azungumzia kwamba walladhina atawa? Ndugu Waislam, Aisha anasema kwamba ni wale ambao Allah subhanahu wa taala miongoni mwa waaminifu. Ndugu Waislam, aya hii inazungumzia katika sifa ambazo za uaminifu. Mojawapo ndiyo hii ambayo imemfanya Aisha kuchanganyikiwa, imemfanya na Aisha radhiallahu anha kutokuelewa mpaka akawa amepotea Waislamu. Ndio maana akaona kwamba hacha nimfuate Mtume, huenda nitafafanukiwa, huenda nitapata ilmu iliyokuwa kubwa sana. Allah anasema kwamba waaminifu wa ukweli ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku mali Waislamu, Allah aliwaruzuku pesa, aliwajalia kazi Waislamu, kupitia kazi zao alhamdulillah, wakayafanya makubwa kupitia pesa zao hizi, na wao wakajua kwamba katika pesa zao hizi kuna fungu la Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni zakatul mal Waislamu. Walitambua hilo wauminifu. Allah alipowaruzuku mali, alipowapa alhamdulillah angalau mbuzi moja zikazana Waislamu, ikawa ni sababu ya kumiliki. Waja kama wakatambua kwamba mali hii kuna fungu la Allah subhanahu wa ta'ala, kuna sadaqatun jaria, kuna sadaka za kawaida zitaponadiwa lazima nitoe, watapoomba sadaqatul fitri lazima nitoe. Waaminifu wa Waislamu walitambua uwepo wake Allah tabaraka wa taala aliposema kwamba walladhina atawa wa qulubuhum wajla, ni wale ambao katika mali zao Allah alizowapa walitoa Waislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walitoa sadaka bila kufikiria chochote. Waislamu waliposikia mnada kwa ajili ya Allah wametoa Waislamu waja hawa, waliposikia chochote mja na matatizo Waislamu walitoa, walichangia mali zao katika hali ya kuendeza Uislamu. Ndugu Waislamu, lakini la ajabu, Aisha lililomshangaza mtu huyu ambaye ni mwaminifu Waislamu, sawa na kutoa kwake, kutoa Waislamu hajakosea kama jambo la kheri alichotoa hicho Waislamu hajakosea, kampa Allah tabaraka wa taala. Maana katika Uislamu, katika wale ambao Allah aliwaruzuku miliki Waislamu, ni lazima katika mali zao kuna fungo ambao ni Allah subhanahu wa taala, ambao ni zaka Waislamu. Katika fungo zenu Waislamu kuna riziki ambayo mmo ndani yenu ndani Waislamu ni ya kuwapa maskini, lakini hawa hawakujali. Waliposikia mnada wao wametoa. Lakini hasatan kilichomfanya Aisha mpaka kuchanganyikiwa ni pale tu alipo aya inasema kwamba waqulubuhum wajla, bimaana mtu huyu anatoa Waislamu kama Allah alivyoamuru, toeni kwa ajili yangu, yeye ametoa. Lakini Waislamu na ibada zote Waislamu kazipatia, anaswali labda sala tano kwa siku mja huyu, anafunga Waislamu kama Allah alivyotaka, lakini wallahi nyoyo zao zimekaa na oga Waislamu, wa qulubuhum wajla. Hapa ndipo ambapo Aisha radhiallahu anha alipatwa na hofu, akasikia uoga, akifikiri akili yake, hivi kweli iweje mtu afanye kheri, afanye khairati, ametoa sadaka, amefunga saumu ya Ramadhani, suna zote za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Waislam anazifunga, sadaka yoyote kitajwa msikitini Waislam yeye atoa, akisikia maskini huyu amsaidia Waislam, mambo yote ya khairati Waislam anafanya mja huyu eh? Lakini la ajabu, kwa nini awe na hofu? Kwa nini Mungu aseme ya kwamba japokuwa ametoa, lakini mja huyu ana hofu Waislam? Hii ndio hali ilimfanya Aisha radhiallahu anha Waislam kuwa na oga Waislam. Akaona kwamba la, hapa kama sikumfuata mume wangu ambaye ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sintopata jibu na wala hawatofaidika watu wengine. Ndugu Waislam, wa qulubuhum wajla annahum ila rabbihim raji'un. Wajao Waislam utawakuta na kutoa kwao, lakini wana hofu na hali ya kuwa kwa Allah ndiyo marejeo yao. Ndugu Waislam, Aisha radhiallahu anha alipomfuata Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, niambie aya hii mimi sijaielewa. Je, hawa watu ni hawa watu ambao wanakaa swali pamoja na kutoa kwao, je, ni huyu ambaye anakaa swali hali ya kuwa baada ya swala labda ana rendezvous kwenda kuzini?
Ewe mme wangu, ya Rasulullah, huyu ambaye yuko na hofu baada ya kufanya kheri ni huyu ambaye anakae funga hali anakae swali, lakini hukwenda kurangua vitu vya wizi. Ewe mume wangu, niambie, huyu ambaye Mungu anasema kwamba ana hofu ni huyu mwaminifu ambaye amefunga Ramadhani kama Allah alivyoamrisha, lakini yeye usiku tu baada ya tarawehe anamwita kimada wake huku anazini. Je, ndiyo huyu ambaye anakaesikia uoga? Haya ni masuala, ndugu Muislam, Aisha radhiallahu anhu alikuwa akifikiria iweje mtu afanye kheri, lakini ndani ya nafsi yake kuliko kufurahi, lakini anaoga. Hivi kweli eh? Waislam, ndio hali ambayo inamfanya mwana Aisha kuwa na hofu. Je, ni huyu Muislamu ambaye anakaitoa sadaka lakini huku anasema uongo? Ni huyu Muislamu ambaye anakaiswali lakini sala yake yeye anafanya makosa? Mtume akamwambia, ndugu Muislam, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akamwambia, qalat Aisha hum alladhina yashrabuna alkhamr wa yasriquna wa yaznun. Kaambia, ya Rasulullah, hivi kweli hao ambao unakaa unaambia na kaa wasikia ndani ya aya ni hao ambao wanakai kunywa pombe, wanazini usiku na mchana, na huku wakiiba mali za watu, ndio ambao unasema kwamba hawa ndio wana hofu? Wayashrabuna alkhamra wayaznun. Qal, akasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, la yabnata Siddiq, hapana unavyofikiria ewe mtoto wa Siddiq, ewe mtoto Abubakar Siddiq. La yabnata Siddiq, hapana sivyo unavyofikiria ewe mtoto wa mkweli. Lakinnahum alladhina yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa hum yakhafuna alla yataqabbala minhum ulaika alladhina yusari'una fil khairat. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah tujalie miongoni mwa watu kama hawa. Ndugu Waislam, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anambia, ya Aisha, ewe mtoto Abubakar Siddiqin, sivyo unavyofikiria kwamba ni hawa ambao wanakaa kunywa pombe, wanakaa zini na kuiba, si hao. Hawa ambao wanakaa fanya ibada hajakuwa wana hofu ndani ya nafsi zao, ni hawa ambao wanakaa swali swala tano kama Allah alivyoamuru, wanapatia ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, na saumu wayasumuna, na saumu za kila siku Waislamu za sunna wao watekeleza, na Ramadhani waifunga vizuri tu kama Allah tabaraka wa taala alivyoamrisha, wafunga vizuri tu wapatia. Na katika swala zao hawamkosei chochote Allah, kwa sababu wanafahamia kwamba Allah ameharamisha hicho ameacha, Allah ametuamuru hichi hapo amekifuata. Waislamu hawa ndio ambao Allah anakusudia ndani ya aya hii ya Aisha. Ndugu Waislamu, ni Waislamu ambao wanaswali sala tano kwa kuzipatia, wanafunga swaumu ya Ramadhani kama gisi Allah alivyotuamuru, wameacha madhambi yote. Wao hawazini Waislamu, wanajua kwamba tukizini ni dhambi. Wao zina ko mbali kabisa na upeo wa macho yao. Ndugu Waislamu, waja hawa Waislamu, wizi si kazi yao, si kama sisi ambao tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Twaswali lakini huku twazini, twasali Waislamu lakini huku twaiba. Masahaba hao Allah anasema kwamba unakaifanya kheri kama hizo, wanakajitolea kwa ajili ya Allah, ni hao ambao wanakaizipatia ibada za Allah 100% Waislamu, 100%. Lakini hofu yao Waislamu ni pale tu baada ya kufanya ibada zote, lakini ana chembe ndani ya nafsi yake, hivi kweli mimi nimeswali hii swala yangu ya dhuhuri, Allah tabaraka wa taala ameikubali? Ndio hofu zao Waislamu. Hofu yao si kwa sababu labda wana madhambi, hapana Waislamu. Hofu yake nawaza, hivi kweli hii sadaka ambayo niliyoisikia Sheikh Ulimwengu akitangaza msikitini kwamba msikiti unajengwa West Bank, ametoa 100 yake, hivi kweli sadaka yangu Allah ameipokea kwa heshima na taadhima? Au saumu yangu ya Ramadhani hii Mwenyezi Mungu ameipokea? Waislamu tazameni, wallahi hawa ndio waaminifu ambao Allah anasema kwamba wanapotoa wao waqulubuhum wajla, hofu zao zina nafsi zao ziko naoga, kwa sababu wametoa sadaka, lakini kwa kifikiria kwamba hii sadaka nakaitoa Allah ameipokea. Je, hii ibada nakaiswali Ijumaa ya leo, hivi kweli Allah ameipokea? Ndugu Waislamu, huu ni Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamuonesha Aisha ili akimtoa dukuduku ambaye alikuwa yuko nalo. Ndugu Waislamu, Aisha akawa ameelewa kwamba kumbe ndio Mungu aliposema kwamba wajla, wana hofu waaminifu, kumbe wakichelea kwamba zile kheri walizozifanya huenda labda Allah Hakuzipokea. Na kama Allah hakuzipokea, nifanye nini basi mimi ili nione hakika ya kwamba kwa kama kheri nilizozifanya Allah akazipokea? Ulaika yusaruna fil khairat. Allah sema kwamba waja hawa baada ya kulitambua kwamba wakiwa na hofu na nafsi yao, hivi kweli ibada yangu imepokelewa, basi baada ya ibada hile ye huwa anaendelea akizifanya kheri. Waislamu, anafanya kheri baada ya salatul jumaa, akikutana labda na mtu ambaye nasikia njaa, yeye tayari amemsaidia. Au baada ya Ramadhani yeye anapupia tena kufanya nini? Ibada ambayo ni sita Shawwal, aifunga. Kwa sababu gani? Hofu yake, hivi kweli Ramadhani yangu imepokelewa? Hivi swala yangu ambayo nimeiswali imekubaliwa? Ataposikia tangazo kuhusu sadaka Waislamu, yeye anafanya nini? Anapupia kufanya kheri ili Allah subhanahu wa ta'ala afanye nini? Amlipe zaidi na zaidi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anamwambia mke wake ya kwamba mja kama huyu yeye huwa anapupia kila mara, anaposikia sehemu kuna kheri kwa ajili ya Allah, yeye anakimbia kufanya kheri hile. Tofauti na Waislamu wa sasa. Waislamu leo tumepiga fujo Waislamu, jengo la Allah ambao ni nyumba Waislamu ndani ya West Bank Waislamu leo ni zaidi ya miezi kadhaa tunalamia kutokana na milango Waislamu na madirisha. Tunaswali swala yako sikufanyia kwamba wewe swala yako Allah ameipokea Waislamu. Zidisha ibada. Tuchukue mfano kwa hawa ambao walitangulia Waislamu. Wao walikuwa wakifanya ibada huku wanafikiria kwamba anachokifanya hivi kweli Allah amekipokea, na baada yake Waislamu anazifanya kheri nyingi nyingi ili ajilimbikize kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Uislamu. Lakini Muislamu wa sasa midhali kafunga Ramadhani yote moja kwa moja, hivi kweli unahisi kwamba Ramadhani yako Allah ameikubali? Ramadhani ambayo unaifunga Waislamu na baadaye unakimbia kwenye matelevizio kuzubalia vihindi na kadhalika Waislamu. Hivi kweli ibada yako una hakika gani kama Allah ameikubali? Waswali hapa lakini ukipata simu ya wizi hapa warangua Waislamu. Una hakika gani kama ibada yako Allah amepokea? Waswali lakini baadaye hapo ukipata pombe Waislamu wapiga kapombe Waislamu. Sio ibada, haikusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifunze Waislamu, isikudanganye ibada yako ikakufanya kuwa kama hapa nimefika, nitaswali tu, mengine si ya kwangu. Hapana Waislamu, fanya ibada na kheri zingine zifuate Waislamu, ili uzipate kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kuna hadithun yuharriqu alqulub. Hadithi Waislamu, Mtume anasema kwamba hadithi kwa mwaminifu Waislamu ni hadithi ambayo inapasua, inatisha nafsi sana Waislamu. Hadithi hii Mtume anasema kwamba yuharriqu alqulub, ni inatisha, inashitua nafsi Waislamu kwa uzito wa hadithi hii. Mtume anatuambia kwamba an Sahl ibn Sa'd as-Sa'di anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iltaqa huwa wal mushrikuna faqtatalu falamma mala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila askarihi wa mala al-akhar ila askarihim wa fi ashabin. Ndugu Waislamu, hadithi hii amepokea Sahal mtoto wa Saad Saadi, anasema kwamba hakika alimsikia Mtume Muhammadun siku moja, Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alitoka na masahaba zake. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alitoka Waislamu kwa minajili ya kwenda kupigana jihadi akiwa na masahaba zake, kwa minajili ya kufanya nini Waislamu? Kupigana jihadi. Iltaqa huwa wal mushrikun, na jihadi Waislamu ilikuwa wameenda kupiga washirikina jihadi. Faqtatalu, zama walipofika Waislamu kwenye uwanja wa vita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake Waislamu, ghafla mipanga ikaanza, vichwa vinakatika Waislamu, mwenye mkono unakwenda, mwenye kufa Waislamu amekufa anapata shahada, wa bahati mbaya hivyo kafiri Waislamu amekwenda hivyo Waislamu. Faqtatalu falamma mala Rasul sallam, zama Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ila askarihi, Mtume Muhammad akageuka kutazama masahaba zake nyuma, anaota masahaba zake wamekaa gado Waislamu na mipanga mikuki Waislamu. Wamala al-akharun ila askarihim, na wengine vile vile wao wakitazamana wao kwa wao wakipeana pongezi. Ndugu yangu, leo lazima kieleweke, leo lazima tupate ushindi, lazima tukate vichwa vya makafiri watu Waislamu. Ndugu Waislamu, masahaba wakitazama baina yao, Wa fi ashabin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rajulun, alikuwa sahaba mmoja wa Islam, la yada lahum shadhatan wala qadhatan illa tibaaha yadribuha bisayfiha. Ndugu Waislam, sahaba huyu yeye alikuja amekania, lazima leo Mungu alisema kwamba katika Qur'ani, katika mambo ya kheri basi washindane. Basi mimi leo nataka nionekanike ya kwamba ndani ya kundi hili mimi ndiyo nataka nichukue angalau sifa ambayo itakuwa ni nzuri. Ndugu Waislamu, sahaba ule alikuwa na nashati ambayo si ya kawaida Waislamu. Alikuwa akiingia kwenye makafiri watano, dakika 2 vichwa vimekatika. Hata waje wa sita Waislamu amekata vichwa, mpaka masahaba wanamtazama ndugu yao, wanatamani laiti na mimi leo ningezipata nashat kama alivyokuwa fulani, ningefurahi sana. Waislamu wanamsikilia wivu kwa kumuona jinsi alivyokuwa shujaa. Kafiri akija Waislamu kichwa kimeruka, wakija watatu vichwa vimeruka Waislamu. Sahaba huyu Waislamu, mpaka kila mtu akawa anatamani, wallahi, kwa tabia au hali anayofanya yule baba. Mwisho masahaba wakamtabiria jambo lizuri. Subhanallah, Allahu akbar. Ndugu yetu leo, ndugu yetu leo, Allahu akbar, pepo ni ya kwake leo. Maana leo ndugu yetu anavyowakata vichwa, Allah mpe pepo, Allah mpe kheri wallahi. Maana kwa Islam wakaonesha wivu ambao ni wa kheri, hapana wivu ambao ni wa shari kama wivu ambao tuko nao kwa sasa Waislamu. Leo ukimwona ndugu yako kamiliki tu Islam baiskeli, wallahi unamfanyia husda mwenzako. Kwa nini yeye? Na baada ya hapo Islam utaenda kuwatafuta waganga na waganguza ili umtie chini, labda utampiga hivi akumpiga yeye. Bahati nzuri yeye labda Allah kamuhifadhi Waislamu, moja kwa moja utafuata wanaye. Hii ni hali ambayo tunadumu nayo ndani ya maisha ya Cape Town Waislamu. Cape Town tumeishi kwa fitna kubwa sana. Allah tuongoze wallahi na tuhifadhi. Tazama masahaba walikuwa na fitna wao, walikuwa na shauku, walikuwa na wivu Waislamu wa kheri, na baadaye mtu anamtakia mwenzake dua. Lakini leo unamsikilia mwenzako wivu na moja kwa moja utavuka kama ni Kongo, au kama ukuweza kuvuka basi mganga utamtuma, na kama ikuwezekana kama ni madawa utatuma Waislamu, ili tu muadhibu Mwalimu Hasani na wake wote. Ndugu Waislamu, wallahi tambua kwamba unayoyafanya hivyo una hasara kwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na kama ukifa hivyo Waislamu, wallahi moto wa jahannam ni zawadi kwako. Ndugu Waislamu, habari hizi zikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba masahaba wanamsikilia wivu sahaba fulani. Waislamu, Mtume akamwambia kwamba, Mtume akawasikiliza. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia masahaba wakimsifu yule kijana kwa jinsi alivyokuwa ni shujaa Waislamu, Mtume akawatazama akawaambia, Rasulullah alladhi wasafa Allahu, Mtume ambaye kasifiwa na Mtume kwamba ma yantiqu anil hawa, alikuwa thubutu kusema Mtume wa Islam kwa matamanivu yake. Aliyosema yote Mtume Muhammad sallam ilikuwa ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia kwamba amma ya ashabi, enyi masahaba zangu, huyo mnakayemsifu ya kwamba ana kheri, mnakayemsifu ya kwamba huyo ataingia peponi, hapana, wallahi, hakika huyo ni mtu wa motoni, ni mtu wa motoni. Ndugu Waislamu, hali hii iliwafanya masahaba kuchanganyikiwa, iliwafanya masahaba kupagawa Waislamu. Mtu anabashiriwa moto Waislamu, yumo ndani ya jihad. Aljihad imma nusra au shahada. Waislamu, ukiwa ndani ya uwanja ni mambo mawili, ima upate shahada au ufe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya jihadi Waislamu, na nguvu zake zote Waislamu, na ushujaa wake wote kuwakata vichwa makafiri, mtu anaambia kwamba ya ashabi, hakika yeye ni mtu wa motoni, ni mtu wa motoni Waislamu. Kauli hii Waislamu iliwafanya masahaba wote kuchanganyikiwa na kuhisi ya kwamba wallahi la huyu sahaba ibada tano anazo Waislamu, saumu zote sunna anazo, leo hata kwenye jihadi inakuja karara ya kwamba ni mtu wa motoni. Subhanallah. Ndugu Waislamu, masahaba wakastaajabu, wengi wakachanganyikiwa kwa hali ile, lakini akawa mmoja mwa masahaba Akataka athibitishe kauli ya mtume sema kwamba ni mtu wa motoni. Aje mtu anakata vichwa hivi motoni, why? Lakini wanamfahamu kwamba mtume alikuwa asema kwa matamanio yake, anachokisema ni Allah ameshamuonesha kwamba huyu ni mtu wa motoni. Waislamu, ndio mmoja anasema kwamba ana sahibu, mimi ubaba nitadili naye, sipigani tena vita mimi, lakini namfuata huyu, maana na sharti ambaye anayo huyu, na mtume anatuambia kwamba ni mtu wa motoni, acha tutazame, maana anafeka feka vichwa vya makafiri. Kwa nini mtume anasema ni mtu wa motoni? Huyu sahaba mmoja wa Islam akajitenga, yeye akawa anamfuata. Ndugu Waislamu, hapo yule baba akawa ametoka, akawa anamfuata yule sahaba. Imma innahu minan nar faqala rajulun min alqawm ana sahibuhu fakharaja rajulun ma'ahu, akawa ametoka yule sahaba wa Islam, akiondoka na yule akimfuata nyuma ule sahaba ambaye anakatakata vichwa wenzake. Kulama waqafa waqafa ma'ahu, yule sahaba wa Islam akisimama, yule ambaye ndio anawakatakata vichwa makafiri, naye sahaba huyo ambaye anataka ajue ukweli, na yeye anasimama, akiongeza mwendo naye ongeza mwendo, akitulia tulia na yeye. Ndugu Waislamu, yule kijana, Allahu akbar, ikafika sehemu moja iko anapambana, alipopiga mpango wa Islam, maana makafiri na masahaba walikuwa na strategy katika vipanga vyao vile wanatia sumu, hata ikuchana basi wewe unakwenda akhera tu, ile sumu itakuua, au labda amekupiga shingoni, kichwa kiruka, umekwenda akhera. So baba akapigwa mpanga na makafiri sehemu moja ambapo ni mbaya sana Waislamu, ikamuumiza jamaa, akawa anapiga fujo yule sahaba. Yule sahaba wa Islam, yale maumivu yamemuumiza mpaka akawa anatamani mauti, lakini mauti ulikuwa uko mbali na yeye Waislamu, ila akashindwa kuvumilia maumivu Waislamu ya kisu kile. Jamaa yule Waislamu alichokifanya, wallah, ilikuwa ni mtihani. Akaona kwamba hapana, sivumilii maumivu haya. Ndugu Waislamu, yule sahaba akachukua fadaa naslu saifihi bil ard, akawa amechukua ile panga lake Waislamu, akawa ameshimika kwenye udongo, wadhubabahu baina thadfain thumma tahamala ala saifihi faqatala nafsahu. Jamaa yule Waislamu, kuna mtu kuwa anamfuata baada ya kupigwa ile panga Waislamu, maumivu makali yanamsumbua, anatamani mauti, lakini mauti uko mbali na yeye Waislamu. Kuna ala njia tu nzuri hapo, hata tu nijiue kuliko kuumia, afadhali tu nife tu. Akachukua mpango wa Waislamu akashimika kwenye ardhi, afu chongo likawa juu, afu akashimika kwenye kifua chake baina ya maziwa yake mawili, akatia kisu hapa jamaa, kisha akalalia mpanga ule, akawa amejiua mwenyewe pasina kuwa nini mtu yoyote. Subhanallah, faya subhanallah. Ndugu Waislamu, mtu atambia kwamba hadithi hii Waislamu inasisimua nafsi kwa mwaminifu, lakini wewe ambaye si mwaminifu utahisi kwamba labda hadithi hii ni hadithi za Abu Nawas na kadhalika. Hapana Waislamu, hii ni kisa hai, ni hadithi ambayo Waislamu wallahi ina mafunzo makubwa sana. Jamaa huyu alipoona hali hii Waislamu, akatoka haraka sana mpaka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Ndugu Waislamu, hali hii ilimfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashtuke. Wayu sahaba, nimekaa naye miaka yote na nawafunza usiku na mchana, je, alikuwa hajaniamini kwamba mimi ni mtume wa Mungu? Akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, wama dhalika. Mtume ni kitu gani wewe ulikuwa hujaniamini? Nini kitu kupata mpaka leo shahidi? Akamwambia ya Rasulullah. Faqala rajul alladhi dhakata anifa, ya Rasulullah, unakumbuka umetuambia muda uliopita kwamba kuna kijana ambaye atakuwa ni mtu wa motoni? Faqala mtume asema ndiyo. Eti wallahi ni kweli, ni kweli, ni mtu wa motoni, kajiua mwenyewe na akawa amejipiga nini kisu. Ndugu Waislamu, sahaba huyu ni yake ilikuwa tazame na asadikishe yale mtume mpaka azungumze ni ukweli na ni kweli. Waislamu, tazama huyu wallahi alimfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na akamfahamu mtume kweli kumfahamu, na ameishi na mtume maisha yasiyokuwa madogo sana, lakini ndani ya jihad Waislamu wallahi anatangaziwa kwamba ni mtu wa motoni. Ikiwa kama mnataka kumuona mtu wa motoni, basi mtazameni fulani ndio mtu wa motoni. Maswahaba wanashtuka, kweli huyo mtu wa motoni aje? Vichwa anakata. Waislamu, huyu alikuwa na mtume sehemu moja. Vipi mimi na wewe ambaye tunamkosea Allah usiku na mchana?
Katika shughuli zetu tumekaa uiskro ndo kazi Waislamu. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona kama maisha ya dunia ndiyo bora kuliko Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu Waislamu, wallahi tujifunze kupitia visa kama hivi, tujifunze kupitia mafunzo ya Mtume, maana ndiyo mwongozo wetu ndugu Waislamu. Maana pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala si kwa sababu tu ya ibada yako tu ambayo ni sala. Hapana Waislamu, ifanye ibada yako na uone yakini ya kwamba hii ibada labda haikubaliwa, kisha ingalao buni ibada zingine au fanya ibada zingine ambazo ni sadakati, zitoe kheri nyingi, wafunze wenzako kile ambacho walikuwa wafahamu Waislamu. Hizi ni kheri na utapata sababu nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Mtume anasema faqala Rasul sallam inda dhalik, akasema Mtume kutokana na kisa hicho, anna rajul, hakika yawezekana kijana yeyote la ya'mal amalan ahlul janna fima yabdu nnas wa huwa min ahli nnar. Inafikia wakati mtu wa Islam mambo yake yote duniani alhamdulillah ni mambo ya kheri. Huyu kijana alhamdulillah anasali ya fulani kweli ni mtu mzuri kweli, ni mwaminifu, mwalimu wa sana alhamdulillah, anajitahidi ibada tano kila siku, wallahi alhamdulillah. Shehe mnyonge alhamdulillah anajitahidi wallahi, kheri anafanya usiku na mchana wallahi. Watu wanamdhania kheri Waislamu kwa sababu gani? Mambo ya kheri anafanya, anaishi kikheri kheri Waislamu. Lakini mtu anasema kwamba sikufanya kauli hizi kuona kwamba huyu ni mtu wa kheri. Yawezekana baadaye kheri hii ikaja kuwa ni shari kwako. Ndugu Waislamu, mtu anasema kwamba fima yabdu nas wa huwa min ahli nar. Kumbe watu wanaweza kuwa wanafikiria hivi, kumbe wewe mwisho wako ikawa ni mtu wa motoni. Wa anna rajulan, na inawezekana vile vile kijana mwingine la ya'mal amalan ahlu nar, akawa matendo yake Waislamu ni ya kishaitani, pombe zake, bangi zake, kamari ndo kazi zake Waislamu, mambo yake yote ni mambo tu ya motoni motoni. Lakini dakika ya mwisho Waislamu, ahlu nar fima yabdu nas wa huwa min ahli aljanna. Lakini watu wakaitikadi ya kwamba huyu mtu kutokana na mambo yake ambayo anayafanya usiku na mchana, anaudhi watu, ni mchawi, yeye ndo anaroga wengine, mambo yote ya kishaitani Waislamu. Lakini Allah akasema kwamba huyu mtu huenda baadaye akawa ni mambo yake haya akaja kumchukua kuingia peponi. Al-a'mal tukhadh fi khawatimiha. Mtu anasema kwamba kupitia mafunzo haya matendo, Allah tabaraka wa taala huwa anatazama tendo ya mwisho pale ambapo Allah anachukua nafsi yako. Al-a'mal tukhadh fi khawatimiha, bimaana Allah anachukua, anamhesabu mtu wa kheri au mtu wa motoni pale ambapo nafsi yako inafanya nini, inachukuliwa. Bimaana si ajabu kumwona mtu afanya mambo ya kheri lakini mwisho kamalizia na mambo ya shari, wala si ajabu kumwona mtu ambaye alikuwa ni sheitani lakini mwisho wa Islam kamalizia na mambo ambayo ni ya kheri. Watu kama hao wapo Waislamu. Ndugu Waislamu, wallahi muda hauturuhusu na mada ilikuwa bado ingali ndefu, lakini nitapenda tu labda kuishia hapa, labda inshallah tukipata nafasi tena tutazungumza kwa mapana marefu. Allah akipenda inshallah. Aqulu ma aqul, aqul ma aqul, in asabtum fa min Allah wa in akhtatum fa min an-nafs wa shaytan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana al-ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala ad-dunya min al-jannati kafir. Ndugu Muislam, ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye Waislamu alijalia dunia hii kuwa ni jela kwa waaminifu, na Allah akajalia dunia hii kuwa ni pepo kwa makafiri. Rehma na amani ziende kwa umma wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alituambia kwamba al-a'mal tu'khadh fi khawatimiha, matendo mazuri ya Islam Allah huwa anachukua matendo ya mwisho ya mwanadamu. Wewe ambao unakaifanya ibada, wallah zidisha ibada zako na zidi kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah kujalie mwisho wako uwe mzuri. Na wewe ambao unakaifanya maovu, tambua ya kwamba almauti yati baghtatan, kifo kinakuja tu ghafula. Zidisha ingalau fikiria, ingalau fanya kheri, huenda ule muda utakayefikiria kheri ukafanya kheri yako ikawa ndio sababu ya kumkutana Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahu an al-khulafai al-arba Abi Bakr wa Uthman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad sallallahu alayhi wasallam bashiran nadhiran wa sirajan muniran. Warda Allahumma an al-khulafai al-arba Abi Bakr radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib وعن بقية الصحابي وعن التابع التابعين وأنا معكم بقيم إحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأرض حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واذكركم العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولا ذكر الله الأعلى ولا ذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na ndugu Waislamu, kwanza nikupateni radhi, nimekuchukulieni muda tumeukimbiza sana, na kuombeni radhi kwa ajili ya Allah, maana sikujua kufanya hivyo. Na jambo lingine inshallah tukipata na wasaa inshallah khutba itaendelea tukipata na wasaa mwingine. Jambo lingine inshallah tuna mgeni hapo Waislamu. Ingawa muda umekimbia, tunakuombeni angalau dakika 10 msikie mgeni kutoka Tanzania yupo hapa, huenda inshallah na ujumbe ambao akuleteni inshallah. Tunakuombeni angalau tufiche kucha Waislamu. Kwa tunajua muda umetukimbia, lakini angalau tumsikilize, huenda kuna habari nzuri inshallah taala. Stawu yarhamkumullah wa sallu salatul muwadda wa man kana lahu al-hatif falyataqas. Allahu akbar.
الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.